Tumeshapata jumla ya watuhumiwa 11. Tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka huu tulikamata gari aina ya Scania T 113 CUH na trela yake ambayo lina usajili wa T 413 CW ilikuwa limebeba ngano kiasi cha tani 33. Gari hilo lilikuwa linatazamiwa kupeleka mali Geita kwa mtu mmoja anaitwa Marco Kiruja Kisanga. Mali hiyo baada ya kupelekwa Geita ilichepushwa, Kiingereza wanasema ilikuwa diverted. Badala ya kwenda Geita ikapelekwa Iringa, eneo la Mtandika B, mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo. Kwa hiyo gari hilo tumekamata washtakiwa ambao tunawashikilia na tuendelea na mahojiano nao. Lakini pia tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu tulikamata pia gari aina ya Scania T 754 BZY na trela yake lenye usajili T 107 CCC likiwa limebeba vifaa vya ujenzi ambavyo vilikuwa vimepelekwa kutoka mkoa wa Geita, lakini vifaa hivyo vilikuwa na mpango pia wa kuchepushwa kupelekwa mkoa wa Geita, amini mkoa wa Iringa. Baada ya kwenda Geita vilikuwa vinapelekwa mkoa wa Iringa. Gari hizo ziko nje na washtakiwa tumewakamata, tunaendelea kuhojiana nao. Sambamba na hiyo tumekamata matapeli ambao ni madalali feki. Madalali hao wako pia tunaendelea kuhojiana nao. Wa kwanza anaitwa Rajabu Saidi Mdengereko, ana miaka 36, mkazi wa Chamazi. Na wa pili anaitwa Athmani Isa Mpogoro, miaka 39, mkazi wa Buza. Na watatu anaitwa Edison Swai, huyu naye ni Mchaga, miaka 40, mkazi wa Kimara. Wa nne anaitwa Alfred Majira Mkwaya, miaka 42, mkazi wa Mbagala Zakhem. Wa tano anaitwa Shabani Suleiman, huyu ni Mngoni, miaka 39, mkazi wa Mbagala Kiburugwa. Katika operesheni hii tunaendelea kukamata matapeli